Hello, karibu endelee kujifunza, na katika somo hili tutaona maana na matumizi kadhaa ya neno all, na tutaiona ikitumika ikiwa imeungana na maneno mengine, na tutaona maana inayopatikana kupitia muungano wa neno all na yale maneno mengine tutakayoyaona katika somo hili. Na neno all kwa tafsiri rahisi kabisa ni yote, vyote au wote. Yote, vyote au wote. Lakini itakapoungana na maneno mengine inaweza ikatoka kwenye maana hiyo ya msingi na kuleta maana nyingine tofauti. Kwa hiyo kuwa makini kufuatilia sentensi moja baada ya nyingine, kwa sababu hapa kuna mifano mitano na kila mfano una namna tofauti ya kutumia neno all. Kwa hiyo ukifuatilia kwa makini itakusaidia sana kujua ipi inatumika wapi kwa usahihi. Na hii ni sehemu ya kwanza, part 1. Kwa hiyo tutakuwa na sehemu mbili za somo hili. Tutakuwa na sehemu ya kwanza, lakini pia tutaona sehemu ya pili itakayokuwa ni mwendelezo wa hapa tulipoishia. Twende moja kwa moja katika mfano wa kwanza tulionao, example 1, ambayo iko hivi: All in all, I think that's not a big problem. All in all, I think that's not a big problem. All in all, kwa matamshi ya haraka utasikia mtu akisema all in all, all in all, all in all. Kwa hiyo ukisikia all in all, jua ndio hiyo all in all, ambayo hii inamaanisha yote kwa yote, yote kwa yote, au mwingine pia anaweza kusema hata yote katika yote, lakini yote kwa yote ndio tafsiri ambayo nadhani ni rahisi zaidi ya Kiswahili ambayo inatumika zaidi, yote kwa yote. Sasa sentensi yetu itatafsiriwa kama ifuatavyo. All in all, I think that's not a big problem itatafsirika hivi. All in all inamaanisha yote kwa yote. I think, nadhani, that's not a big problem inamaanisha hilo si tatizo kubwa au lile si tatizo kubwa. Mwanzo mpaka mwisho. All in all, I think that's not a big problem. Yote kwa yote nadhani hilo si tatizo kubwa, au yote kwa yote ninafikiri hilo si tatizo kubwa. Na kama utakumbuka, that ni kifupi cha that is. Kwa hiyo ongeza pia kusema I think that is not a big problem. All in all, I think that's not a big problem. Yote kwa yote nadhani hilo si tatizo kubwa, ambapo hiyo yote kwa yote inakuwa inamaanisha kwamba ukijumlisha vitu vyote au ukizingatia vitu vyote au ukizingatia mambo yote, hilo si tatizo kubwa. Maanake ukichunguza kila kitu kinachoweza kuhusika, hilo si tatizo kubwa. Maanake kwa kuzingatia mambo yote, hilo si tatizo kubwa. Ndio nasema yote kwa yote, hilo si tatizo kubwa. All in all, that's not a big problem. Kwa hiyo unaweza ukaitumia, kama unaweza kutumia yote kwa yote kwa Kiswahili, maanake hii all in all haitakupa shida kuitumia kwenye Kiingereza kwa sababu inaendana na vile ambavyo tunaitumia kwenye Kiswahili. Lakini pia wakati mwingine all in all chimbuko lake ilikuwa ni kumaanisha vitu vyote na mahali pote, au mahali pote na vitu vyote, ambayo hasa ilikuwa inalenga kumaanisha kwamba Mungu yeye ni vitu vyote mahali pote. Yaani ikiwa inamaanisha kwamba Mungu yeye ni yote katika yote, Mungu yeye ni kila kitu. Kwa hiyo ndio chimbuko hasa la all in all. Lakini katika matumizi ya kawaida tunaenda nayo tu kwa matumizi kama ambayo ni ya yote kwa yote ambayo tunaitumia kwa Kiswahili. All in all, yote kwa yote. Na tuende katika mfano wetu wa pili, example 2 inasomeka hivi: All I'm saying is I think you should come earlier in order to get time to rest. Hii tutaiona baadaye. All I'm saying is I think you should come earlier in order to get time to rest. All I'm saying kwa tafsiri rahisi kabisa ya Kiswahili inayoweza kuitoa ni ninachosema tu, ninachosema tu. All I'm saying, ninachosema tu. Tutaielewa vizuri nikisha tafsiri sentence nzima. All I'm saying is I think you should come earlier in order to get time to rest. All I'm saying, ninachosema tu, is I think you should come earlier. Ninachosema tu ni ninadhani unapaswa kuja mapema zaidi. Early inamaanisha mapema, earlier inamaanisha mapema zaidi. Hapo tumeishia hapa, na hilo neno earlier ndio hilo hapo, earlier. Kwa hiyo ni mapema zaidi. Early mapema, earlier mapema zaidi. Kwa hiyo hapa mwanzo mpaka hapo nipokea mstari hapo. All I'm saying is I think you should come earlier. Ninachosema tu ni ninadhani unapaswa kuja mapema zaidi.
Ikiwa inamaanisha kwamba hana maana, msemaji huyu hana maana nyingine yoyote zaidi ya kukwambia uje mapema zaidi. Kwa sababu kuna wakati mwingine mtu akiwa anaongea na wewe anakuambia usinitafsiri vibaya, ninachomaanisha ni hiki tu. Kwa hiyo ndo mazingira kama hayo unaweza kusema all I'm saying. Ninachosema tu ni kwamba, yani maana sina maana nyingine yoyote tofauti na kukutaka wewe uje mapema zaidi au kukwambia kwamba unapaswa kuja mapema zaidi, maana sina maana nyingine zaidi ya hiyo. Ndio sababu kwa Kiswahili nimesema ninachosema tu ni kwamba, ninachosema tu ni, ambayo ndio hii hapa is. Lakini pia wengine wanaongeza neno that. That inakuwa all I'm saying is that, ambapo kwa Kiswahili pia itakuwa ninachosema tu ni kwamba, ukiongeza hili neno that. Wengine wanasema kama kwamba, au wanasema kuwa. Ninachosema tu ni kuwa, au ninachosema tu ni kwamba, all I'm saying is that. Kwa hiyo that unaweza ukaiongeza ikiwepo au isipokuwepo, haina shida sana, maana ya msingi ya sentensi itabaki pale pale. Kwa hiyo all I'm saying is I think you should come earlier. Ninachosema tu ni ninadhani unapaswa kuja mapema. In order inamaanisha ili, in order to inakuwa ili ku, kwa in order ili, in order to ili ku, in order to get time to rest, ili kupata muda wa kupumzika, ili kupata muda wa kupumzika. Tukienda mwanzo mpaka mwisho, all I'm saying is I think you should come earlier in order to get time to rest. Ninachosema tu ni ninadhani unapaswa kuja mapema zaidi ili kupata muda wa kupumzika. Ninachosema tu ni ninadhani unapaswa kuja mapema zaidi ili kupata muda wa kupumzika. Lakini wakati mwingine hii inaweza isiwepo na badala yake hata hapa mwanzo wa sentensi ukaianzia kwa mfano hapa, alafu ukamalizia na haya maneno. Kwa hiyo haya maneno yakawa ya mwisho. Lakini pia kabla tujaenda mbali, nadhani hii I'm, kama ni mfuatiliaji mzuri wa masomo utakuwa unajua tayari ni kifupi cha I am, I am, I am, au wengine wanasema I am. Kwa ndio hivyo, ni kifupi cha I am, au wengine wanasema I am, lakini kwa kifupi tu ni I'm. Sasa unaweza wakati mwingine ukaanzia hapo ikawa I think you should come earlier in order to get time to rest, ambapo hapo inamaanisha ninadhani au ninafikiri unapaswa kuja mapema zaidi ili kupata muda wa kupumzika. That's all I'm saying. Kwa unamalizia sentence yako na haya maneno. That's all I'm saying inamaanisha hicho tu ndicho ninachosema, hicho tu ndicho ninachosema, au hicho tu ndicho ninachomaanisha. Lakini ukitumia neno say ambayo ni sema, inabaki tu kwenye hicho tu ndicho ninachosema, hicho tu ndicho ninachosema. That's all I'm saying, ambayo inarudi kule kule kwamba sina maana nyingine tofauti na wewe kuja mapema zaidi ili upumzike. Kwa hiyo utaikumbuka all I'm saying, lakini pia unaweza ukaiongeza na that, all I'm saying is that. Lakini pia unaweza ukaitoa hiyo ukamalizia tuna that's all I'm saying, ikawa mwisho wa sentence yako. Twende katika mfano tatu, example 3. Katika example 3 tunaona maneno haya, the movie was all but over by the time I arrived. The movie was all but over by the time I arrived. Sasa all but ni sawa na almost. Almost ambayo inamaanisha karibu. Wengine pia wanasema karibia. Maanake kitu fulani kikiwa kinakaribia kitu fulani, kama tutakavyoona katika ufafanuzi huu, unaweza kutumia neno almost. Tutaona almost ambavyo tunaweza tukaipachika hapo na ikaleta maana hiyo ambayo nimesema ya Kiswahili, ambayo yawezekana kama hujaielewa vizuri, kwa sababu karibu, karibia, inawezekana na matumizi kadhaa. The movie was all but over by the time I arrived inamaanisha filamu ilikuwa karibu na kuisha au ilikuwa inakaribia kuisha muda nilipowasili, au muda ninawasili, au wakati ninawasili. Wengine pia waseme kuwasili, wanasema kufika. Kwa wakati ninafika. Kunaweza kusema pia filamu ilikuwa karibu na kuisha, au filamu ilikuwa inakaribia kuisha wakati ninafika, au wakati ninawasili. Kwa hiyo all but ni karibu na kitu fulani au karibu na jambo fulani. Kwa hiyo hapa ilikuwa ni all but over ni karibu na kuisha, karibu na kufika mwisho, ambapo ukiondoa all but utasema almost. Kwa hiyo unaweza kusema pia the movie was almost over by the time I arrived. The movie was almost over by the time I arrived. Na maana ya Kiswahili itabaki ile ile.
Kwamba filamu ilikuwa inakaribia kuisha wakati ninawasili au wakati ninafika. Twende katika mfano wetu wa nne, example 4. This week has been good all around. Lakini pia all around inaandikwa pia kama all round. Kwa ukikuta all around au all round inamaanisha kitu kile kile, lakini tutaona inamaanisha nini kupitia sentensi hii. Kwa mpaka hapa tunaenda sehemu ya nne ya matumizi ya neno all katika sentensi. Tumeshaona hizo tatu zilizotangulia, hii ni ya nne. This week has been good inamaanisha wiki hii imekuwa njema au wiki hii imekuwa nzuri. All around au all round inamaanisha kwa namna zote au kwa kila namna, lakini wakati mwingine katika matumizi mengine inamaanisha pande zote. Kwa hiyo inamaanisha kwamba hii wiki mwanzo mwisho imekuwa nzuri kwa namna zote, kwa kila namna imekuwa nzuri. Kwa ndio hapa, this week has been good all round. This week has been good all around. Wiki hii imekuwa nzuri mwanzo mwisho, wiki hii imekuwa nzuri kwa kila namna. Ingekuwa ni eneo unalitaja ungesema tu pande zote. Kwa mfano unaweza kusema he looked all around, alitazama pande zote. Ndivyo all around pia inaweza kutumika, lakini all around ni hiyo pande zote au kwa kila namna au kwa kila njia au kwa kila jinsi au kwa namna zote. Kwa nadhani hapo imekupa mwanga wa vile ambavyo unaweza ukatumia sehemu nyingine, au utakapokuta imetumika sehemu nyingine basi ujue maana za msingi ndio hizo: pande zote, kwa kila namna au kwa namna zote. Twende katika mfano wetu wa kumalizia katika part 1 ya somo hili ambapo tunapata sentensi hapa, we were watching TV. Sasa haya maneno yanaweza yakawepo au yasiwepo. Ngoja kwanza niache. All of a sudden we heard someone calling John. We were watching TV. All of a sudden we heard someone calling John. Tukianza hatua kwa hatua tafsiri, we were watching TV inamaanisha tulikuwa tunatazama TV au tulikuwa tunatazama runinga kama wengine wanavyotafsiri. Tulikuwa tunatazama TV au tulikuwa tunatazama runinga. All of a sudden inamaanisha ghafla. All of a sudden, ghafla. We heard someone calling John. Tulimsikia mtu akimuita John au tulimsikia mtu fulani akimuita John. Kabla sijaongeza haya maneno and pamoja na then, tusome mwanzo mpaka mwisho. We were watching TV, all of a sudden we heard someone calling John. Tulikuwa tunatazama TV, ghafla tulisikia au tulimsikia mtu fulani akimuita John. Sasa tukiongeza haya maneno and, na sitaenda mpaka mwisho wa sentence, nitaishia tu hapa kwenye all of a sudden. And all of a sudden inamaanisha na ghafla. And all of a sudden inamaanisha na ghafla. Tukiondoa and tukaweka then inakuwa then all of a sudden inamaanisha kisha ghafla, kisha ghafla, then all of a sudden. Kwa hiyo inategemea na vile utakavyotaka kuitumia katika sentence. Kwa hiyo nimeona hapo unaweza kuweka mkato tu haya maneno yote ukayaacha, ukaenda moja kwa moja tu kwenye all of a sudden na ukaendelea na sentence yako, lakini ukihitaji kuyaweka jua yatatumika kama ninavyosema hapa na maana yake itakuwa ni hiyo. And all of a sudden, na ghafla, then all of a sudden, kisha ghafla, au pia wengine husema halafu ghafla. Lakini pia kuna wengine wanayaunganisha yote mawili, inakuwa and then, na kisha, au na halafu. Ukiongeza na all of a sudden inakuwa and then all of a sudden, and then all of a sudden, na kisha ghafla, au na halafu ghafla. Ndio unaweza kaendelea na maelezo mengine yanayofuata. We heard someone calling John. Tulimsikia mtu fulani akimuita John. Kwa hiyo hivyo ndivyo unavyoweza kuisema sentence hii na maneno yake yote kama yalivyo hapa, ukiongeza na haya and then. Lakini pia ukiamua kuyaondoa au ukiamua kuondoa mojawapo, yataleta tafsiri ambayo nimetoka kuieleza muda si mrefu. Baada ya kuziona sentensi zote sasa kwa Kiingereza na Kiswahili, nirudi tena mwanzo tuzisome kwa pamoja mwanzo mpaka mwisho kwa Kiingereza tu, upitie na kujikumbusha, uone kama unaweza ukakumbuka vyema kila nilichokieleza kwa upande wa matumizi ya neno all kupitia hivi vifungu vya maneno ambavyo viko katika hizi sentensi tano.
Moja kwa moja katika kichwa cha somo, using the word all in a sentence, part 1. Sentence number 1. All in all, I think that's not a big problem. All in all, I think that's not a big problem. Number 2, all I'm saying is I think you should come earlier in order to get time to rest. All I'm saying is I think you should come earlier in order to get time to rest. I think you should come earlier in order to get time to rest. That's all I'm saying. I think you should come earlier in order to get time to rest. That's all I'm saying. Number 3, the movie was all but over by the time I arrived. The movie was all but over by the time I arrived. The movie was almost over by the time I arrived. Number 4, this week has been good all round. This week has been good all round. This week has been good all around. Number 5, we were watching TV and then all of a sudden we heard someone calling John. We were watching TV and then all of a sudden we heard someone calling John.
Ikiwa unahitaji kupata somo lingine lililo katika mfululizo wa masomo ya Kiingereza cha kuongea, utaenda YouTube sehemu ya kutafuta video, kisha utaandika kwa mfano somo la kwanza Kiingereza cha kuongea. Ikiwa unatafuta somo la kwanza, lakini kwa mfano kama unataka somo la 10, utaandika somo la 10 Kiingereza cha kuongea na kadhalika. Kwa utakuwa unabadilisha ile namba ya somo tu, lakini maneno yote unatumia hayo hayo ili kupata somo tofauti.